Na ile sheria ya Roho wa uzima ulioko katika Kristo Yesu inakuacha mbali na sheria ya dhambi. Yaani ukishaokoka unasikia kabisa dhamiri yako inakuambia now, sasa unaweza kuingia mbinguni. Na ninazungumza maneno haya kwa sababu niliyahakikisha mwenyewe siku ile nilipoamua kutubu na kumwamini Yesu. Ile dhamiri iliyokuwa inanishtaki kwamba wewe huwezi kuingia mbinguni kwa sababu wewe ni muongo, wewe huwezi kuingia mbinguni kwa sababu wewe ni mwenye dhambi, ile dhamiri ilikufa. Nikasikia dhamiri sasa inanishuhudia ikinihakikishia ya kwamba sasa unaweza kuingia mbinguni. Kwa sababu hiyo nikawa na uhakika ya kwamba siku moja nitakaa pamoja na Mungu. Nikawa na uhakika ya kwamba Yesu akirudi kulichukua kanisa hawezi kuniacha. Pendwa msikilizaji wangu, inawezekana unanisikiliza, uliisha kutubu lakini bado unaishi dhambini. Ninapenda nikuulize, ulitubu toba ya jinsi gani? Inawezekana ulisikia tu neno la Mungu wakasema nani anataka kuokoka, ukanyosha mkono, lakini ulikuwa hujafanya maamuzi. Pale ambapo unafanya maamuzi ya kwamba dhambi inatosha, sitaki tena kuendelea na maisha ya dhambi, hapo ndipo Biblia inasema unapewa uwezo wa kuacha dhambi na kufanyika mtoto wa Mungu. Na Biblia inasema unapookoka jina lako linafutwa katika kitabu cha hukumu, linaandikwa katika kitabu cha uzima. Na ndiposa unaona katika Luka Yesu anawaambia wanafunzi wake ya kwamba msifurahi kwa vile mapepo yanawatii, lakini furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Ni ajabu jinsi ambavyo unaweza ukaona mtu anakemea pepo, pepo anatoka, mtu anahubiri, anafanya na mikutano ya Injili, lakini jina lake halipo katika kitabu cha uzima. Mungu analisimamia neno lake apate kulitimiza. Kwa hiyo ukilifundisha neno la Mungu kama lilivyo, utakemea pepo atatoka, utaweka mikono juu ya wagonjwa na watapona, lakini jina lako. Biblia inasema katika Luka sura ya 10 mstari wa 17 mpaka wa 20. Luka sura ya 10 mstari wa 17 mpaka wa 20. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Lakini mstari wa 20, msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Huduma sio pasipoti ya kwenda mbinguni. Kuponya wagonjwa, kuombea wagonjwa, kuwahubiri wenye dhambi sio uhakika wa kuingia mbinguni. Biblia inasema Yesu atasimama siku ile, atawaambia, ondokeni kwangu ninyi mnaofanya maovu. Hakuna jinsi muovu anaweza akaingia mbinguni hata kama aliwahubiria maelfu wakamwendea Yesu. Kwa hiyo Biblia inasema utafika pale utasema, Bwana, nilikuwa mchungaji, nilikuwa askofu, nilikuwa mtume, niliombea wagonjwa, nilikuwa mwinjilisti, nilitoa pepo. Atasema ondokeni kwangu. Kwa nini? Jina lako kama haliko katika kile kitabu cha uzima, hakuna jinsi unaweza kumuona Mungu. Kwa hiyo kuokoka, faida kubwa ya kuokoka ni ya kwamba jina lako linaandikwa katika kile kitabu cha uzima na una pasipoti ya kuingia mbinguni. Una pasipoti ya kuingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, mpendwa msikilizaji. Ninapenda nikuulize swali. Je, una uhakika wa kuingia mbinguni? Je, Yesu akirudi sasa hivi kulichukua kanisa, maana Biblia inasema ni kufumba na kufumbua, tutamlaki pale mawinguni. Je, utakuwa miongoni mwa wale watakao mlaki Yesu mawinguni? Ninaomba ujikague na usikie dhamiri yako ikikushuhudia, kwa sababu ukishaokoka kwanza una uwezo wa kutembea katika utakatifu, una uwezo wa kuwa na amani na Mungu na amani na watu wote, na pia una nafasi kubwa ya kuingia mbinguni. Haleluya, haleluya. Ninapenda tuendelee na faida nyingine ya kuokoka. Ninapenda tuendelee na faida nyingine ya kuokoka. Kama nilivyotangulia kusema ya kwamba ukishaokoka unabatizwa na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Habari ya ubatizo wa Roho Mtakatifu nimekwisha kueleza katika vipindi vilivyotangulia. Na nikasema anayebatiza watu kwa Roho Mtakatifu ni Yesu mwenyewe. Akisha shuhudia ya kwamba ndani ya moyo wako umeshafanya maamuzi ya kuishi maisha matakatifu, anakubatiza kwa Roho Mtakatifu ili uweze kupata nguvu ya kuishi maisha matakatifu na kufanya kazi ya Mungu. Nilishaongea habari ya kazi la Roho Mtakatifu kwamba ukishampokea Roho Mtakatifu unakuwa na ujasiri wa kueleza habari za Yesu, unakuwa na ujasiri wa kuishi maisha ya ushindi. Sasa ukishaokoka unapata faida hii ya kwamba Yesu anakubatiza kwa Roho wake Mtakatifu. Lakini ukishaokoka ukabatizwa na Roho Mtakatifu unapewa matunda. Unapewa matunda ya Roho Mtakatifu. Na haya matunda hayapatikani kokote kwa mtu ambaye hajampa Yesu maisha yake. Matunda ya Roho Mtakatifu wanazawadiwa wale tu ambao wameokoka na wanatembea katika maisha ya utakatifu. Katika Wagalatia, kitabu cha Paulo mtume kwa Wagalatia sura ya 5 mstari wa 20, mstari wa 22. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22, Biblia inasema hivi: lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole kiasi. Juu ya mambo haya hakuna sheria. 24. Na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. 25. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Kwa hiyo ukishaokoka unazawadiwa maisha ya kuishi kwa Roho na kuenenda kwa Roho, ukiwa umezawadiwa matunda haya yako 9. Matunda haya yako 9. Matunda haya yako 9. Kuna upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, Fadhili, uaminifu, kiasi. Haya matunda unapewa papo kwa hapo. Ile umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kitu cha kwanza ambacho kinamiminwa ndani yako ni upendo. Unasikia kumpenda ndugu. Ukimwona ndugu yako, ndugu, ninaposema ndugu kibibilia, hata Yesu alisema ndugu zangu ni wale wanaoyapenda maneno ya Mungu na kuyashika. Alisema hao ndio ndugu zangu, ndio dada zangu na kaka zangu. Unasikia kumpenda ndugu tena kwa upendo ule wa kiungu bila sababu. Lakini unajazwa na furaha, furaha ambayo haipatikani katika dunia hii. Furaha ambayo inakaa ndani ya moyo wako hata kama uko mgonjwa, hata kama unapita katika mapito magumu, lakini unasikia furaha. Unasikia amani. Unapita katika changamoto, lakini ndani ya moyo wako unakuwa na amani. Unakuwa mvumilivu. Unaweza kuvumiliana na kuchukuliana na mtu wa aina yoyote. Hivi ni vitu ambavyo Mungu anamimina ndani yako. Unakuwa mtu mwema, mtu mwema, mtu mwema. Unasikia kumtendea kila mtu mema yaliyoko katika uwezo wako. Lakini pia unakuwa mwenye fadhili, unakuwa mwenye fadhili, unakuwa mwenye fadhili. Na pia unapewa uaminifu. Na pia unakuwa mwaminifu. Hakuna jinsi unaweza kuwa mwaminifu kama Yesu hayuko ndani yako. Haya matunda yote yanapatikana kwa Yesu. Maana huko kwa shetani hakuna upendo. Kila mtu mbele yako ni adui. Kwa shetani kuna maadui tu, lakini hakuna kitu kinaitwa upendo. Huko kwa shetani kuna huzuni. Yeye shetani kwake anagawa huzuni. Furaha inapatikana kwa Yesu. Upendo unapatikana kwa Yesu. Huko kwa shetani hakuna amani. Ni magomvi, ni malumbano, ni magombano, ni mauaji. Huko kwa shetani hakuna amani. Amani inapatikana kwa Yesu. Unaweza ukajitahidi kumpenda ndugu, lakini ghafla shetani akakuingizia chuki bila sababu, ukasikia kumkasirikia mtu na kumchukia pasipo hata kukutana naye. Huyo ndiye anaitwa shetani, mzee wa chuki. Lakini kwa Mungu, Biblia inasema tunapaswa kuwapenda hata maadui zetu. Tunapaswa kuwapenda maadui zetu. Na kwa sababu Yesu mwenyewe ni upendo, Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee Yesu Kristo, akafa kwa ajili ya watu, kwa ajili ya wanadamu. Huyu Mungu ni upendo. Na ukimkubali mwanaye Yesu Kristo akaingia ndani yake, tayari anaweka hili neno upendo ndani yako. Kwa hiyo upendo ni tunda la Roho Mtakatifu na ni zawadi kwa watakatifu. Furaha ni tunda la Roho Mtakatifu na ni zawadi kwa watakatifu. Biblia inasema furahini siku zote, tena ninasema furahini. Hakuna jinsi unaweza kufurahi kama huyu Bwana wa furaha hayuko ndani yako. Na kwa nini Mungu aliweka tunda hili la furaha ndani ya watu wake? Ni ili wawe na amani, wawe na maisha yaliyojaa utulivu na furaha. Unapookoka unapewa kumiliki na kutawala katika dunia hii. Kwa hiyo una uwezo wa kuishi maisha ya furaha.
Mungu akubariki mpendwa msikilizaji.
Kila wakati.
Karibu tena katika darasa linalo.